Alikufuata akakwambia yeye ni mchawi.
Direct akaniambia kiasi chochote unachokitaka cha pesa. Ehe, nataka mizimu yangu na mizimu yako tuungane, tuwe nguvu moja.
Mambo vipi, naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media na hapa tuko na house girl mwenyewe. Kwanza kapendeza. Umeona alivyopendeza? Kupendeza ni gharama sana. Ukimwona mtu anaigiza, wanasema uigizaji ni vazi na sio kila mtu litampendeza. Vazi manake sio tu vazi la juu, manake unachokifanya unaangaliwa na jamii, lakini pia ukitoka sehemu umependeza, basi watu wakuone umependeza kweli, sio tu umependeza, umependeza kweli. So kapendeza.
Asante sana.
Nilikuwa nategemea asante na imetoka. Bwana, mimi naitwa Ali Adabu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Zulfa Titus.
Okay. Wewe ndio mchawi, ndo nyoka.
Ndo mimi, ndo mwenyewe.
Badilika kidogo nikuone.
Wataogopa?
Au unaweza kalia piu? Unaweza kalia piu ukabadilika.
Wataogopa.
Wataogopa eh? Basi sawa. Sisi ni moja kati ya watu ambao ni wadau. Sisi ni wadau wa mnachokifanya, tunapenda mnachokifanya na tumeona jamii imewapokea vizuri, na ndio maana mpaka leo tuko hapa kuzungumza na nyinyi na kile ambacho mnakifanya. Kwanza nikupe maua yako kwa kile ambacho unakifanya.
Shukrani.
Unaigiza vizuri, unabadilika vizuri kwa nyoka na ubinadamu. Embo kwa ufupi tu, kwa ufupi ambao hawakufahamu wewe, waambie wewe ni nani na kipi unakifanya.
Mimi kwa majina halisi kabisa kama nilivyosema mwanzo naitwa Zulfa Titus. Katika hii series yetu ya Dada wa Kazi Nyoka, nimecheza kama dada wa kazi nyoka. Kwa namna nyingine naweza kusema mimi ndo main. Katika hii Dada wa Kazi Nyoka, kwa ufupi tu, mimi hapa ni dada wa kazi ambaye nimetokea kwenye familia ambayo ina matambiko. Kuna kitu ambacho tunakitaka katika ile familia ya Mr. Nyande, hatuwezi tukakisema kwa sababu bado series haijaisha.
Kweli.
Kwa uhusika nilokuwa nao ndo huo, kwamba ni mtu mkubwa katika hiyo series ambayo mimi ndo naibeba series, tuseme, nijisifie tu hivyo. Mimi ndo naibeba series.
Sawa. Kwa hiyo sasa wewe umecheza kama mtu ambaye wa usiku, na nimeona sini unatumikisha watu. Unaamrisha mabosi zako wanafua, wanafanya kazi usiku, alafu wewe unawaambia tufanye kitu fulani wanafanya.
Ndio.
Hivi licha ya kuwa unaigiza hichi kitu, kuna imani ya kishirikina unaiamini?
Hapana. Ila kile kitu kuna ndugu yangu ambaye kilimtokea kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tulivyokuja kucheza hii series ya Dada wa Kazi Nyoka, nikamwambia director kwamba hichi kitu kuna mtu kiliwahi kumtokea, naomba nikifanye ili jamii ijue kwamba kuna dada wa kazi ambao wanafanya hivi vitu. Ni dada yangu kabisa, hichi kitu kilimtokea, alikuwa anatumikishwa kazi na dada yake wa kazi, mpaka anakuja kugundua ni muda ushaenda sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, lakini mimi siamini katika imani za kishirikina.
Yaani alikuwa anafanyishwa kazi za usiku. Mdada kazi yani anamlipa mdada kazi afanye kazi, lakini mdada kazi ndo anamfanyisha kazi boss.
Anamfanyisha kazi kabla ya kuenda kazini, anaamshwa yeye na mume wake, wanafanya kazi, wanamaliza, wakija kuamka washachoka. Kwa hiyo akija kuamka mazingira ni masafi, kila kitu kisafi, anabaki kumsifia, lakini yeye kachoka.
I say. Kumbe mambo ni hapo eh.
Yapo.
Kwa hiyo unaamini ushirikina upo?
Naamini upo.
Unaamini upo. Na wakati mnacheza hii Dada wa Kazi Nyoka, wachawi wanasema wachawi huwa hawapendi kuonyeshwa kile ambacho wao wanakifanya. Yaani mchawi akifanya kitu hatamani mtu mwingine akionyeshe kwa watu, sisi tunafanya hivi.
Akionyesha.
Sasa wewe ambao unafanya hivyo, wachawi hawajai kuwasumbua nyinyi ambao mnaifanya hichi kitu?
Kutusumbua hawajawahi, ila kuna shabiki mmoja nilimpata. Alijua kwamba mimi ni mchawi kweli, nafanya vile vitu kweli. Kwa akataka mimi na yeye tuungane nguvu zetu. Kuna watu wanamsumbua. Ila nikamuelewesha, bahati nzuri alinielewa kwamba mimi naigiza tu, sio kweli.
Alikufuata akakwambia yeye ni mchawi.
Direct akaniambia kiasi chochote unachokitaka cha pesa. Ehe, nataka mizimu yangu na mizimu yako tuungane, tuwe nguvu moja.
Yeye anabadilika kwa nani?
Hata simjui.
Sijawahi kumuona, ni namba ya simu tu nimepigiwa.
Yani hajakwambia labda mimi wanabadilika kwa kiumbe fulani.
Hajaniambia. Ila kaniambia wewe una nguvu kubwa sana. Ndio alichoniambia.
Sasa kiasi cha pesa unatajiwa alafu unakataa kweli? Una uwezo na unakataa, hela inakuja hivi chap chap.
Ah, nimeogopa. Yaani niliogopa. Ilinichukua kama weekend nilikuwa naogopa kabisa. Yaani nikiona namba yake inapiga naiogopa.
Kwa hiyo alikuwa anakupigia simu kabisa.
Ananipigia simu, kanitumia message.
Namba yake bado nayo?
Ninayo.
Tumpigie tu, tumsikilize anasemaje.
Ah, hapana. Hapana.
Tunampigia tu, tunamsikiliza anasemaje. Basi mimi nitaongea naye mimi.
Uzuri nishamuelewesha na kanielewa.
Mimi ningeongea naye tu, ningemwambia mimi basi sasa umeona yule una mdada, mimi sasa ndo mkuu wao. Tunafanyaje? Weka mkwanja mezani. Sawa, mimi naamini kwenye changamoto lazima ziwepo, mojawapo ni hizo. Ukiigiza kitu fulani basi kuna watu watakufuata nadhani unafanya kweli.
Kweli.
Sasa umeigiza dada wa kazi nyoka. Nyumbani sasa. Nyumbani. Kwanza umeolewa?
Nimeolewa.
Umeolewa, una mume kabisa.
Ndio.
Anajua unafanya hichi kitu.
Anajua.
Sasa mumeo anachukuliaje hichi ambacho unakifanya?
Kwanza anapenda anachokifanya.
Na ni mwigizaji?
Hapana.
Twende. Sio mwigizaji.
Sio mwigizaji.
Anafanya kazi gani?
Yeye ni mfanyabiashara.
Lakini alishawahi kuigiza before.
Hapana, hajawahi kuigiza. Ila ananisupport.
Anakusupport. Yeye sasa anakuchukuliaje kwa hichi ambacho anakifanya?
Kama nilivyosema, yeye ananisupport, anachukulia kawaida tu. Na chochote ambacho nahitaji kutokana na sanaa yangu ananitimizia.
Okay.
Kwa ni shabiki yangu wa kwanza, nikisema ni mume wangu. Yeye ndio shabiki yangu wa kwanza.
Ikitokea nafasi ya wewe kukaa labda mnashuti, mnakaa wiki mbili, yeye kama mume analichukuliaje hilo? Mke wake haonekani nyumbani wiki nzima.
Yuko sawa. Kama nilivyosema ni shabiki wangu, yani yeye ni shabiki yangu namba moja.
Kwa hiyo ukimwambia mimi nakaa mwezi mzima,
Chochote kuhusu sanaa anakubali.
sawa. Basi mimi nawapongeza wanaume wote ambao wanaruhusu wake zao wakae makambini wiki mpaka wiki mbili, miezi. Wanastahili maua yao, kwa sababu wengine najua hawawezi kuvumilia kitu kama hicho.
Kweli.
Hawawezi kabisa.
Hawawezi.
Hii umecheza kama main character. Kuna filamu au tamthilia yote ushawahi kucheza kama main character?
Zipo nyingi.
Nyingi sana. Sasa hizo na hii hapa. Hii unaweka fungu gani? Yaani kwenye tunasema unaweka namba 1 mpaka 3. Hii hapa inakaa namba ngapi?
Inaweka namba moja.
Namba 1. Kwa sababu gani namba 1 afu nyingine isiwepo?
Inaweka namba moja kwa sababu hii ndo imeniongezea sana mashabiki. Alafu uigizaji wangu wa tamthilia za nyuma na hii naona hii kidogo imenisogeza.
Okay. Imekupa fans wengi yani.
Wengi.
Una watoto wangapi?
Watoto ninao wawili.
Wawili. Haya, sasa watoto ambao wanamtizama mama yao ni mchawi kwenye simu ama kwenye TV, wao wanakuwa wana react vipi wakishamwona mama yao pale kwenye TV kama mchawi, alafu wakirudi nyumbani mama anakuwa mpole mstaarabu, wao wanasemaje?
Watoto wangu kwanza wao naweza kusema wao pia ni wasanii. Wanapenda sanaa. Hasa mwanangu mkubwa yeye anapenda sana jinsi yaani unavyoyeyuka pale unayeyuka vipi? Na mimi napenda sana kuyeyuka yeyuka.
Kwa hiyo wanataka kujua yani.
Ehe. Kwa muda mara nyingi muda mwingine nakuja nao set na waonyesha jinsi tunavyofanya kwamba mimi siko hivi, wanayeyuka hivi, ehe. Kwa anakaa na yeye kuna muda wanamshuti ili tu atimize ile hitaji lake.
Okay. Na yeye yupo kwenye tamthilia hii?
Alicheza sini moja.
Alicheza. Mtu tukumbushe ni sini gani ambayo alicheza au bado haijaanza kuruka?
Imesharuka, ni sini ambayo alikuwa amevaa, ni mtoto alivaa baibu jeusi. Alicheza kama kidawa mdogo.
Kama kidawa mdogo.
Ehe.
Okay. Kwa hiyo ni mwanao.
Ni mwanangu.
Basi hongera, kumbe vitu vinaenda kwenye familia, vinarithishwa mdogo mdogo. Sawa sawa. Haya, sasa hivi kuna wasanii wengi bwana wa maigizo. Wako wengi sana.
Ndio.
Hasa huko kuna watu ambao wanafuatiliwa wengine kwenye mainstream. Ukiachana huko ambao tunafanya YouTube, kuna watu ambao wanafanya huko mainstream.
Ndio.
Wanafuatiliwa sana. Wewe unatumia njia gani kutengeneza ukubwa wako wakati upo upande wa YouTube na kuna watu wanafanya wanaangalia kila siku kwenye ma channel huko? Unatumia njia ipi hapa kutengeneza ukubwa wako kwenye upande mzima wa filamu Tanzania?
Mi kwanza naamini sana katika mitandao ya kijamii.
Hizi sini tunazocheza mara nyingi sana mimi napendaga vipande vyangu vile ambavyo viko hot. Naweka katika Instagram yangu, naweka katika TikTok nipate kujulikana zaidi.
Mm.
Kwa ukiweka kipande kimoja huwezi jua kama hiki kitanipeleka au hakinipeleki.
Eh.
Kwa mimi naamini sana katika mitandao ya kijamii kwamba sisi hapa ambao tuko huku chini, mitandao ya kijamii ndio itatupeleka. Kwa najitumia mimi kujitangaza katika mitandao ya kijamii.
Okay.
Nasambaza sana linki zangu, yani sana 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 sana. Yani nikiwa kipande changu lazima nisambaze linki zangu.
Mm.
Kwa naenda kwa namna hiyo.
Sawa. Komenti gani ilishawahi kufanya wewe utake kukata tamaa kwenye kuigiza?
Sijakutana nayo kwa sababu sijui wananipaka mafuta kwa mgongo wa chupa au la.
Mm.
Comment nyingi ni nasifiwa, jamani aendelee, aendelee, afanye hivi. Kwa sijawahi kupata comment mbaya.
Mm. Okay. Kwa hiyo wewe ni perfect kabisa.
Mimi niko perfect.
Ah, ni wachache sana wanakuwa perfect kwenye sanaa. Kuna watu wengi wanafanya, wanapewa comment vitu vizito, mtu anashindwa kustahimili, anaachana na sanaa kabisa na kuondoka. Unajiona wapi baada ya miaka 3 kuanzia leo?
Najiona mbali kidogo. Yaani najiona nitakuwa nimesogea katika sanaa kwa ukubwa.
Mhm. Okay. Mm. Kuna maproducer wanafanya tamthilia za YouTube wengi, na kuna wengine tayari wameshajiwekea majina yao kwamba wao ndio wakubwa zaidi ya wengine. Ikitokea nafasi unafanya tamthilia hii haijaisha, alafu anakuja producer mwingine na fedha juu, mkwanja wa maana, anakuwekea, anakwambia acha ishia hapo ulipoishia, njoo huku nakupeleka, viewers wangu ni wengi, fedha yangu ni nyingi, nakupa hii pesa kubwa kuliko yule anayokupatia, njoo uanze huku kule, chana hapo.
Sio ikitokea, ilishawahi kutokea.
Ishatokea. Wow. He? Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Kuwataja itakuwa kidogo kama tunawakosea, lakini ilishawahi kutokea kama mara mbili.
He? He? Mm.
Maproducer kama wawili walishawahi kutokea.
Mm.
Uzuri wanamfuataga mwenyewe kiongozi wetu, director wetu anamfuata.
Mm.
Ila mimi nilimwambia YouTube ambayo itakuja kunitoa na mimi nikasimama nijulikane nilitoka kwenye YouTube gani, ni Nyande Media peke yake. Yaani sitokuja kushoot YouTube ya mtu mwingine yoyote
Mhm. Okay.
mpaka nione kabisa Nyande Media imenitoa, watu wananijua, najulikana, nafanya vizuri. Yaani target yangu mimi sasa hivi sio tena kwenye YouTube za watu wengine.
Mm.
Nionekane huko kwenye Madis TV, Azam huko ndo anione, lakini aje mtu aniambie tena tushoot YouTube. Mimi hii nilokuwa nayo inanitosha.
Hapa hapa kunatosha.
Hapa hapa.
Uzuri ni kwamba kamera ina rekodi na hiki kitu hakifutiki, kitabaki kama historia.
Kabisa.
Siku utakitumia kama ushahidi endapo ukifanya hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Sawa, mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe na nimeenjoy. Tuendelee kuona kizuri unachokifanya kwenye tamthilia ambayo unaicheza sasa hivi.
Ndio.
Kuna tamthilia nyingine inakuja au bado hii kwanza mmeipigania hii kwanza iende?
Ipo tamthilia nyingine inakuja japo hatujaweka wazi kabisa itakuwa nini.
Lakini hiyo ndio main.
Lolote linaweza kutokea. Labda nimemchosha director, lolote linaweza likatokea nikatupwa huko.
Sawa. Anaweza akakusogeza upande wa pili.
Kweli.
Sawa sawa. Basi mimi nashukuru sana kwa muda wako, tumepiga story kwa uchache, lakini mimi nimekufahamu. Yaani tumeongea vizuri, lakini nimekufahamu, nimejua kumbe kaolewa, ana watoto wawili na mume wake anaruhusu afanye sanaa hata mwezi mzima, hata mwaka akiondoka nyumba, hata mwaka.
Hata mwaka.
Hata mwaka.
Nakaa serious kabisa.
Serious. Huenda ikawa ni ngumu kwako, lakini kwa mume wake na Kidawa ni fresh kabisa.
Kabisa.
Sawa sawa. Ya, wanaume sisi tuna moyo, kumbe mnatuchukuliaga sisi lakini tuna mioyo. Tuna mioyo ya uvumilivu. Mnasema wanaume sio uvumilivu, kumbe tuna mioyo ya uvumilivu. Mtu anakuachia ufanye kazi na nini. Ni kitu kizuri kwa sababu anapigania ndoto yako pia.
Sana.
Okay, bwana, nataka kukaribisha Tanzania ambao wanakutizama kila siku na waendelee kutizama kazi ambazo unazifanya.
Mimi nawakaribisha katika YouTube yetu ya Nyande Media. Waende wakatuangalie, tuna kazi zetu nyingi sana, hasa wapenzi wangu wa Kidawa. Jamani, sijacheza tu Snake House Girl, nimecheza kazi nyingi nyingi sana. Tunatarajia comment zenu, wa subscribe, wa share. Huko ndo kuna kazi zetu jamani. Mimi sina sehemu nyingine yoyote nilofanya kazi zaidi ya Nyande Media. Kwa hiyo nawaomba mashabiki zangu wa zamani, wapya ambao wananiona sasa hivi, basi mwende Nyande Media mtakuta kazi zangu.
Basi sawa, ni muda wetu sisi wa kuyayuka. Tunayayuka vipi hapa kameramani?
Hapa tunainama tu.
Tunafanya tunainama hivi? Basi tuiname.